Hatimaye mchezo kati ya Congo dhidi ya Ivory Coast umeweza kumalizika na tumeona Ivory Coast akiwa anaungana na Nigeria kwenye mchezo wa fainali ambao unakwenda kufanyika siku chache zinazofuata. Nikiangalia katika mchezo wenyewe ambao umechezwa leo ulikuwa ni mchezo mzuri kati ya Ivory Coast pamoja na Congo, kama ule mchezo wa awali ambao ulikutanisha Nigeria dhidi ya Afrika Kusini. Kwenye kipindi cha kwanza mchezo kama ulikuwa umebalance na matokeo yalikuwa bila kwa bila, kwa sababu kila timu ilikuwa ikijitahidi kushambulia, kila timu ilikuwa ikicheza kwa nidhamu kwenye eneo lake la ulinzi na kufanya matokeo kidogo yawe magumu kwenye kuruhusu bao. Lakini kwenye kipindi cha pili kidogo kama timu ya Congo ilionekana kuzidiwa kidogo, kwa sababu hawakuwa wakitengeneza mashambulizi kama walivyokuwa wakitengeneza kipindi cha kwanza na kusababisha Ivory Coast waweze kutengeneza nafasi ambayo waliweza kuitumia kupitia kwa Sebastianhaller ambayo anapata krosi, anapiga mpira direct, unadunda chini, unamvuka mlinda mlango na kuingia wavuni, goli ambalo hakuna mtu alikuwa ametegemea kwamba mpira ule unaweza kuelekea kwenye goli. Na vile vile aliweza kukosa nafasi ambayo laiti kama angeweza kuitumia basi angeweza kumaliza mechi mapema na Kongo angeweza kukata tamaa kabisa kwamba wasingeweza kusawazisha magoli yote mawili, kwa sababu defense ya Ivory Coast ni moja kati ya defense moja ngumu sana, hasa kwenye hizi mechi za karibuni hizi. Wamekuwa ni kweli wanaruhusu magoli, lakini hawaruhusu kwa idadi kubwa ya magoli tokea walipokuwa wamefungwa na Equatorial Guinea kwa jumla magoli 4 kwenye ile hatua ya makundi. Tunaona Ivory Coast anakwenda kukutana na Nigeria kwenye hatua ya fainali. Nini ambacho kitajiri? Basi najua kila mmoja atakuwa anatamani kujua nini ambacho kitatokea, kwa sababu timu zote zimepita, japokuwa kwa ugumu kidogo kutokana na aina ya mashindano ambayo yanafanyika kipindi hiki, lakini mchezo nahisi utakwenda kuwa mzuri na utatuletea bingwa ambaye anastahili kwenye mashindano haya ya AFCON. Mashindano yalikuwa ni mazuri, mashindano yalikuwa na ushindani mkubwa. Natumaini mchezo wa fainali utakuwa na ushindani mkubwa kama mchezo huu, kama michezo hii ambayo imechezwa kwenye hatua ya nusu fainali. Mchezo ambao mwingine unaofuata ni mchezo wa mshindi wa tatu ambao utakuwa kati ya timu ya South Africa ambayo itacheza na DRC Congo. Nao utakuwa ni mchezo mmoja mzuri kwa sababu timu zote zina uwezo mzuri na kila timu ina passion ya kuweza kufanya vizuri kwenye mashindano haya na kurudi warau na medali ambayo inaweza kusababisha ama kuwapa morali kwenye michezo mingine inayofuata ama kwenye mashindano mengine yanayofuata. Basi mimi niweze kuishia hapa kwenye uchambuzi wa leo. Tutakutana tena siku nyingine kwa ajili ya kuweza kuchambua michezo ambayo inaendelea kwenye AFCON mpaka pale tutakapokuwa tumefika tamati ya mashindano haya ya AFCON ambayo yanakwenda kumalizika siku chache zinazofuata. Niseme bye bye, asante sana kwa kunisikiliza. Bye bye na usiku mwema.